Manku, hebu niambie, wewe umenileta uniite, matatizo yake nini?
Mbona tai meli kwa dao antis meti sakati anyaki obi.
Atoka punda au ni muda gani?
Owaitu.
Wahanga wa nafsi ndani ya msitu wa Tatani.
Kimbilii. Na maana kila dawa mnazopewa
Kundi zima walikwenda misukosuko wanapotia. Kumbe kuna masharti ya zamani.
kwa matatizo alionayo utapata shida, kwa sababu dawa hapa Unguja mmezunguka sana, hiyo dawa inaweza kumfaa. Mezunguka Jonzani siiona, nafika Muyuni sijaiona. Dawa hii inaweza kumtibu huu, iko kisiwani Pemba. Dawa kisiwa cha Pemba, inakuja zako moja kwa moja kaskazini Pemba, shehia ya Tumbe na sehemu inaitwa Choko Tadani. Huko ndio unaweza ukapata hiyo dawa, unaweza kutibu. Sawa. Sasa ukafika huko, dawa hizo inaitwa ndigiri.
Ndigiri.
Zo ukazipata hizo tatu na hazina shida hizo, wewe mwenyewe ukikosa njia tu zinapoaplia tunakupa habari hiyo mimi, kwa sababu linakuchoma dakika hiyo utakata. Sasa ukizipata hii kuna mzizi wake hapo, unapoipata jaribu kuchapota. Ukizipata hizi huyu matatizo yake.
Oh, Tatani, oh, Tatani, ni msitu wa kutisha Tatani. Wahanga wa nafsi ndani ya msitu wa
Naona haihai takrani kichwani, sikuelewi.
Sema shida yako na haraka.
Una haraka sasa. Si kila mwanamume ambaye unapita na kukuita unadhani kwamba anataka kukutongoza. Hamna. Wengine wanakuita kwa ajili ya kukuelekeza tu.
Eh, ishia hapo hapo. Umefunzwa wewe. Sio kila mwanamke unatembea peke yako kwa mwana malaya kama uliowazoea. Nakuheshimu sana kakaangu. Usiniharibie siku.
Ila ajue siku zote ndege mdenja nasi kati ya tundu boga, kwa sababu mtu namuita anajiona kama unataka kukutongoza, yani anakuona kan yani sipita nielezee vipi yani, lakini sawa naendi.
Wahanga wa nafsi ndani ya msitu wa Tatani. Kundi zima walikwenda misukosuko wanapotia. Kumbe kuna masharti ya zamani, hawatakiwi kuyakana, la sivyo roho zao zapotea. Oh, Tatani, oh, Tatani, ni msitu wa kutisha Tatani.
Waseme, wakimbie,
Hawajui wanachotaka. Oh, Tatani, oh, Msitu wa kujaribu nafsi, ukikanusha ulioahidi, unakosa njia kurudi.
Hii ndo msitu wa kihistoria huu.
Ah, okay.
Kitu ambao msitu wa Tatani.
Ndio.
Wa Satani. Katika msitu wetu huu pia kunapatikana na ndege mbalimbali kama kasuku na vitu vingine kama tunavyoona. Pia matunda mbalimbali yanapatikana. Pia tuna mazao na malighafi mbalimbali na vitu vingi vingi katika msitu. Pia hata ukiangalia kwa hali ya hewa katika msitu wetu huu ni nzuri na yenye kuvutia, hata nyinyi wenyewe mnaona.
Ni kweli. Samahani kiongozi kwa kukukatisha kauli. Kiukweli mimi ningeomba labda kwenda kuchimba dawa kidogo, sababu najisikia siko vizuri. Unajua.
Sawa, unaweza kwenda kujisaidia kidogo hapo pembeni, lakini usikawie sana kwa sababu ni msituni humu. Na kuna viumbe ambavyo ni hatari sana, kwa hiyo tahadhari sana.
Mimi muuni, alafu si unajua siwazi. Wewe mwanangu, acha kwanza nikajisaidia.
Hamna noma, hamna.
Tatani ni msitu wa kujaribu nafsi, ukikanusha ulioahidi, unakosa njia kurudi.
Tatizo ni
Mtoto kule.
mtoto kafanya nini mtoto?
Nimemwona mtoto wakati nakojoa, halafu namwangalia ameayuka.
Mtoto wapi? Ama mbona atuletea mambo uchawi, ametokana na wapi hayo? Msitu huu ni wa amani na mimi naujua vizuri sana. Na ndio maana nimekuja huku na kuelewesheni kwa sababu msitu mimi nauelewa vizuri.
Lakini mtalii kitanta ni mtoto kule.
Huyo mtoto kafanya nini DJ? DJ wewe kazi tushakuzoea.
Mungu tushamzoea, hamna mtoto. Twendeni
cha hicho bwana. Kwa maana mimi amevuta bangi.
Au unataka kututisha hicho kitu ambacho ndio tuelezee. Yaani hebu twende ukatuonyeshe kwa twende. Twende.
Yuko wapi?
Yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Nimemwona pale.
Wapi? Hapana mtu pale.
Pale. Mimi nimemuona pale.
Wapi?
Kwa amekaa pale.
Sasa mbona hapana kitu pale? Wewe bangi.
Nimefuta bangi kweli? Sijavuta.
Aje mao. Pana nini pale?
Usitongopee bwana. Mbona hapana kitu?
Huu msitu ni wa amani kabisa.
Okay. Sawa twenzetu.
Hata na mawenge. Mawenge tu hayo. Msijali, huu msitu ni wa amani.
Twende.
Vijiti vya ahadi vilivyokauka kwa shauku, mwangaza wa mbao chache ukiwaka ukiwazima, kila siri waliozika
Kije.
inarudi.
Vipi? Safi. Hujaona wenzetu?
Kiukweli labda mimi nikuulize wewe.
Mimi hapo unaponiona hata hivyo viatu sina.
Umetupa viatu?
Na sijui hata viko wapi.
Sasa tunafanyaje?
Vipi?
Vipi kwani?
Safi.
Umefuata nini huko?
Nimeagizwa na babu yangu nitafute dawa.
Dawa kwenye msitu mzito kama huu?
Vipi? Kivipi? Mimi nakuja mara ngapi hapa hakuna msitu mzito hamna lolote.
Hebu mwambie.
Yaani hapa si wenyewe wenzetu watano wametupotea. Hatujui hata wako wapi. Kwani huko ulikotoka hujawaona?
Yeah.
Vipi?
Wala sio nini?
Tatizo nini?
Kuna nini?
Tatani, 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 Misitu wa Tatani. Hey! Tatani, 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 Tatani. Msitu wa Tatani. Msitu wa Tatani. Hey! Tatani, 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 Tatani. Msitu wa Tatani.
Ashura. Hey, mambo Safi shoga yangu.
Poa, za kwako? Salama. Za siku nyingi. Ah, si unajua tena mambo ya chuo nini?
Historia za kale. Mbona uko peke yako?
Ah, wenzangu walitangulia. Vipi uliona?
Nimekutana na vijana wawili huku. Mmoja akiwa amevalia suti, mwingine mavazi ya kawaida ana cheni na rasketi nyuma.
Ehe, ndo hao hao. Yaani hujakosea. Umeona wapi?
Huku shoga yangu. Lakini nimekutana nao kuna mauzauza mengi.
Mauzauza?
Mauzauza, maana wakati nakutana nao naongea nao akapita mtu wa ajabu tena mauzauza mengi tu shoga yangu, huko hakuendeki. Hakuendeki kabisa. Unaweza ukapoteza maisha ama ukapotea mazima kimazingaombwe.
Tena usichekeshe.
Shoga yangu turudi.
Mtu wa ajabu huku.
Huku msituni he. Kwa nachokushauri shoga yangu tuondoke twende zetu. Kama unataka historia twende zetu tu, hakuna usalama huko.
Mimi siwezi kuondoka.
Hapana shoga yangu, huko utaenda kupotea, utaenda kufa.
Siwezi kuondoka, sasa nitaondokaje?
Shoga yangu twende zetu.
Hamna basi.
Sisi nakuomba twende zetu.
Mimi naenda kwa hiyo.
Ah, basi safari njema. Kila la heri.
Kitanta.
Yaani bora ulikuja. Lakini yaani wenzetu wote wametupotea hapa.
Mmepoteana?
Ndio. Yaani hapo unaponiona nimekimbizana huko na DJ. Hatumepoteana hata hatujui na huyu ndo tulikuwa pamoja.
Wengine wako wapi?
Yaani hao wengine pia hatujui hata wako wapi. Lakini huku nakwambia hakuna safari.
Yaani bora tuondoke tu. Kwa hii hali ambayo nimekutana nayo huko, bora tuondoke tu. Yaani hapo unaponiona mimi unaniona, yani sielewi, yani nipo tu hapa, sina viatu, sina chochote, yani ile, yani tafrani naona. Hilo nalo neno.
Sasa tunafanya Tuondoke.
Tuondokeni tu. Ehe. Muulize
Yaani kabla sijapotezana na DJ, kukutana na
Shoga yangu, kwa kweli tuonana sote kwa pamoja pia. Kuna wengine huko tungetoa kwa wapi? Tuondokeni tu hapa.
Tuondoke.
Mimi kuondoka siwezi kuondoka bila wenzangu.
Ah, nenda lakini nenda zangu.
Eh.
Vijana, habari zenu?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Naona hai hai tafrani hapa msituni. Shida nini?
Wanaona nataka nini?
Usiniulize nataka nini, pengine nina uwezo wa kuwasaidia.
Unaweza kutusaidia pia.
Nina uwezo gani wa kuwasaidia? Msiwe viburi, jaribuni kunielewa, pengine nina uwezo wa kuwasaidia.
Wala kuhusu. Unaweza kutusaidia mtu hapa kukaribia.
Yaani unaona watu wamekaa wanazungumza mambo yao, nakuja hapo tusaidie, tusaidie, utusaidie nini?
Viburi havina maana vijana.
Hatutaki kusaidiwa. Tuache bwana.
Bwana tusaidie.
Tuondokeni, asitushughulishe.
Haya sawa.
Hebu tuondokeni, hebu tuache bwana mkubwa. Vipensi tu kama vilokatwa na shoka hivyo tuache.
Tatani, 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 tatani. Msitu wa Tatani. Mbu, mbu, mbu. Hey! Tatani, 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 tatani. Msitu wa Tatani. Msitu wa Tatani. Tatani, tatani.
Huyu si mbambi huyu? Nitakuwa amekufa ama?
Ameshakufa.
Oh, Tatani, oh, Tatani, Ni msitu wa kutisha Tatani.
Tatani, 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 msitu wa Tatani.
Dada, unaweza ukanisaidia njia ya kuendea mjini? Naomba unisaidie. Kusaidie?
Nimekutana na mauzauza huko, naomba unisaidie kakaangu.
Wakati wewe ndi mchawi kabisa.
Mimi sio mchawi, ni mtu wa kawaida tu.
Haiwezekani. Kila mmoja atafute njia yake na elekee zake.
Hapana kakaangu, usifanye hivyo. Tafadhali naomba unisaidie, sehemu si salama hii. Tafadhali naomba unisaidie kakaangu. Nakuomba kakaangu.
Hivi unaweza ukaniambia hii siri ya msitu?
Hapana, sijui chochote, mimi nitafuta dawa tu ya baba yangu. Mimi ni mtu wa kawaida, niamini kakaangu.
Okay, sawa. Inuka twenzetu.
Kakaangu. Sasa kakaangu.
Tatani, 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 msitu wa Tatani, msitu wa Tatani.
Asante sana, kwani mpaka sasa hivi najisikia faraja sana kutokana na nimepitia vitisho vingi huko nilikotoka. Kwa jina naitwa Haji
Ashura.
Wamezoea kuniita DJ.
Katika msitu huu tulikuja kufanya kama science ya kimasomo ya chuoni kwetu, lakini baada ya muda mchache tukajikuta tunakufa mmoja badala ya mmoja, na mpaka sasa hivi tunavyoongea kwamba tumeshindwa kuipata njia hata ya kutokea. Na vipi kuhusu wewe, umewezaje kufika katika msitu mkubwa kama huu?
Mimi nimetoka zangu mjini, babangu anaumwa sana, tumehangaika hospitali zote mjini, hatima yake tukaenda kwa mtibabu. Kufika kwa mtibabu dawa wakaniagiza nije ndani ya msitu nitafute dawa, lakini sijui chochote ndani ya msitu. Lengo langu ni kutafuta dawa basi.
Na kwa nini wewe halafu katika msitu wa hatari kama huu?
Hapana, mimi nyumbani niko peke yangu, ni mtoto pekee katika familia yetu ya Amuri na Kani, na babangu anaumwa sana na tupo wawili tu mimi na babangu. Kwa hiyo ilinipasa nije kwa sababu ya kumsaidia babangu.
Da, pole sana. Ila pengine wewe mwenzangu utakuwa na uwenyeji kidogo hivi, haukumbuki hata njia wakati unaingia, labda ukasema njia, unaweza ukawa labda unaijua njia labda ya kutokea.
Njia hamsijui.
Ah, samahani bro. Atakuwa ni mtu salama.
Namjua, ndio mtu wa mwanzo nilikutana naye wakati naingia ndani ya msitu.
Hizo nini?
Samahani kakaangu,
Ndio.
sie tuna matatizo.
Naomba utusaidie kakaangu.
Naomba tusaidie. Tulikuja katika msitu kwa niaba ya kuja kufanya research ya kisayansi huko chuoni kwetu, lakini tukajikuta tunakufa moja moja katika huu msitu. Hatujajua hata chanzo ni nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba utusaidie.
Aidha, kabla kuingia katika msitu kulikuwa na mwenyeji yote ambaye anawafahamisha kukutana na msitu na kuwapeleka katika msitu?
Tulikuwa na mtalii alikuwa anaitwa Kitanta, lakini wakati tunamshuhudia mwenzetu anakufa, ndipo hapo tuliona ameanguka na sijajua nini kilichomsibu mpaka sasa.
Kwa hiyo ulipoingia ndani ya msitu, sababu ninavyojua msitu wa kale, msitu na kale ni kitu ambao wamewahi kuua watu wengi sana tangu miaka hiyo 1965. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti katika msitu unapoingia utakiwa ufanye. Je, kati yenu kuna mtu ambaye alivuta sigara ama kukojoa katika msitu?
Side, unafanya nini? Side, unafanya nini?
Kwani unaona anafanya nini?
Lakini Side, kumbuka mtalii alituambia haturuhusiwi kuvuta sigara, inaweza kutusababishia athari.
Alafu kitu chingine, kabla ya kuondoka alituambia maneno mengi sana mtalii, ya kwamba katika msitu huu haturuhusiwi kuvuta sigara, kufanya matendo machafu wala mapenzi. Sasa wewe unavuta sigara?
Ah, babu mimi mwenyewe mtumiaji toka huko nilipotoka, sijui shanaelewa. Afu ukiangalia ile muda mwingi sijavuta, mawengi yananijia. Kwa hiyo bora niache tu nivute. Kwa hiyo bora niachie tu.
Mimi mwenyewe ni mtumiaji, lakini nimeziacha kwa sababu najua kilichonileta katika huu msitu ni kusoma tu na sio chengine.
Ah, kumbe na wewe mtumiaji vile vile. Sasa kama wewe mtumiaji, kwa nini sasa usichukue? Ha? Kama kusoma, mbona tushasoma muda, tusharanda, tushatalii, tushajua kuna nini, kuna hichi. Kwa hiyo ile mimi haina haja tena.
Ni matatizo haya, lakini ungepaswa kumwambia kabisa.
Matatizo gani? Eh? Kuna matatizo gani? Kuna nini kilichotokea?
Side, kwani hutaki kunielewa? Lakini kumbuka, kwani mimi nimekufuata vipi? Nimesikia huo moshi. Je, akisikia mtalii?
Je, aweza akasikia bwana. Yeye ataona kama moshi ile watu wanapika au wanapiga tano. Tunajua huku mwituni. Na ukiangalia huku kubali.
Unaenda kuimwaga kwenye njia panda, na hiyo nyingine hiyo kwenye kikaratasi cha rangi rangi unaenda kuibwaga kizingitini pako. Muda ni saa 9 kamili. Sawa?
Sawa.
Nafikiri tumeelewana.
Nimekuelewa mganga, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, sitotaka kufeli tena.
Narudia tena, usije ukakosea masharti. Hii ndiyo dawa ya mwisho. Ukikosea masharti usije ukakanyaga tena hapa.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Na kusisitiza tena, usije ukakosea masharti.
Hapana mganga, nishakuelewa.
Inshallah, nenda, unaweza kwenda.
Sawa mganga.
Haya, sawa.
Yeye! Wera wera! Yeye!
Nawaza nini lakini?
Unajua kuna vitu vitatu vinavyokwaza sana.
La kwanza,
La kwanza nakuhofia wewe, kwa sababu kumbuka, leo ni siku ya tatu bado tupo msituni.
Haujaonekana nyumbani.
Na vipi kuhusu hali ya baba yako?
Kwenye hili usiwe na wasiwasi, sasa tuangalie hali ya ndani ikoje. Leo ni siku ya tatu tuko hapa, lakini mwenzetu ndani anaumwa. La pili,
Halafu la pili, unajua kwamba naye jana hajalala, na yote kutokana na sumu kali ya yule nyoka alomgonga. Amepitia shida na maumivu. Kiukweli najikuta sipo sawa.
Usijali kuhusu neno. Natumai yule katumwa katafute dawa atafanikiwa. Usijali kwa hilo, Mungu pamoja na sie.
Halafu la tatu, unafikiri mtabibu Doni anaweza akapata dawa kweli?
Usijali, natumai Doni atafanikiwa kwenye hili. Mungu atampa nguvu na atarudi na dawa salama salima, na hili itaisha salama.
Sawa.
Tuombe Mungu tu.
Okay, sawa.
Wewe usijali, ondosha shaka, wasiwasi, natumai itafanikiwa.
Tabibu Doni.
Vipi?
Safi.
Ah, huyu mganga tunakuitia hapo.
Ah, mganga. Ni huyo hapo anakuja.
Tabibu Doni, hivi umefanikiwa kupata dawa?
Ya, tumefanikiwa na yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo
Vipi?
Vizuri.
Umefanikiwa?
Ndio, tumefanikiwa kupata dawa. Nashukuru Mungu, dawa yenyewe ndio hii hapa, ingawa tumepitia misukosuko mingi sana, lakini vizuri sana kwamba dawa tumeipata.
Ndio mambo, huwezi ukatafuta dawa pasipo kupata misukosuko.
Sawa sana.
Kama umeshaipata dawa, vizuri tuingie ndani.
Hey, nafikiri mmefika. Acha tuendelee na kazi. Hey, makwangware, makwangware, wachawi wanililia wanangu wale pale. We makwangware, makwangware, wachawi wanililia wanangu wale pale. Wandimu yangu we haina maji changa, hata kaikamua we haina maji changa.
Kwani mtaalamu, tatizo ni kitu gani?
Tatizo ni kitu gani?
Katika kutembea kwenu huko msituni, huyu hapa kagongwa na nyoka, lakini nyoka alikuwa sio nyoka wa kawaida, ni nyoka wa kichawi ambaye katumwa kwa ajili ya kumgonga huyu hapa na kuwaueni nyote.
Kumbe nani?
Jini ndio kamtuma huyo nyoka kwa ajili ya kuwadhulumu nyinyi, na kama ingekuwa sio hapo kijana wangu, ingekuwa nyote mshakufa, kwa sababu huo msitu mliokwenda hii, huo msitu si wa kheri, ni msitu wa kichawi, una mauzauza kibao, una mauzauza mengi.
Naomba utusaidie mganga.
Haina shida, mimi nipo tayari kwa ajili ya kuwasaidia. Mmefika kwa mganga Jaiva.
Nimepona.
Umepona?
Nishapoa. Asante sana mganga, nashukuru sana. Sijui tukulipe nini.
Haina shida.
Na samahani kwa yote yaliyotokea.
Mimi sihitaji kitu chochote. Nimeamua kujitolea kwa sababu yenu, kwa ajili ya kuwasaidia.
Asante mganga.
Wala sihitaji mnilipe kitu chochote. Ila siku ya pili, kitu mnachofanya leo msifanye tena, kwa sababu ni mnapomwona mtu amepita amewasimamisha anataka kuongea na nyie, ni mnaleta viburi, mnatoa maneno makali, kashfa nyingi, lakini kumbe yule mtu hamjui ni nani kwenu. Kwa hiyo anapopita mtu yoyote kama hamjui na mmeingia sehemu ambayo hamjui, ile mtu akiwasimamisha, mnapaswa mumsikilize. Pengine yule mnayemsimamisha ndio msaada wenu, lakini nyinyi hamkufanya hivyo. Ila mimi kwa yote ambayo mmeyafanya, mimi sina chuki na nyinyi, nimeshasaidia na nitaendelea kuwasaidia nikiwa na matatizo. Viburi havina maana.
Hatuna cha
Sawa mganga, tumesikia.
Na alafu jingine, mnapotoka hapa, mnapoelekea huko kwenu, si ruhusa mtu yoyote kuangalia nyuma. Ni mnatakiwa muende zenu
Samahani mganga.
Bila samahani. Na
pia kuna huyu bi sister kaagizwa dawa katika msitu.
Dawa gani?
Kaagizwa dawa aina ya ndigiri.
Sasa nyinyi mnaitafuta ndigiri katikati ya msitu, wakati mwanzo wa msitu pale mkiingia tu mnaikutia hapo dawa.
Mwanzo wa msitu?
Mwanzo wa msitu ukiingia tu ipo pale. Ile njia ya kuingilia msituni mwanzo sasa pale.
Je, hiyo dawa ama huo mjiti tutumie tunda zake au mizizi yake?
Hiyo dawa atachukua ile mizizi yake, ndio na uwezo wa kumsaidia, na uwezo wa kwenda.
Asante sana bwana mganga.
Haina shida, karibuni tena. Na uwezo wa kwenda, lakini ndio hivyo, msije mkageuka nyuma. We makwangware, makwangware.
Tatani, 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 msitu wa Tatani. Oh, tatani,